Tunashukuru sana kwa sababu kipindi cha mwanzo barabara ilikuwa na changamoto, hasa nyakati za masika. Akina mama wengi walikuwa na hasa wajawazito walikuwa wanajifunguliaga wengine njiani, wengine walikuwa wanafia njiani kwa sababu ya kukosa huduma ya barabara. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru Mungu, barabara iko vizuri, watu wanaenda hospitalini vizuri na barabara inasaidia watu wengi kwa usafiri vizuri.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kutupa njia, tunatembea kwa usalama, tunafika ziwani kwa usalama na tunarudi nyumbani, sio kama kifuko tulikuwa tunapata tabu sana. Tunakupongeza sana Mheshimiwa, tunashukuru.
Kuanzia sasa Mbeya kuja Ngumbo palikuwa na utata kidogo, palikuwa hapapitiki, magari yalikuwa yanalala njiani, lakini safari hii tunashukuru sana, wamejaribu kuangua kuweka mchanga kutoka nao ziwani, wamemwaga vizuri, wameshindilia vizuri, naona tunapitika vizuri sasa hizi. Kwa hivyo tunamshukuru mbunge pia na rais kwa msaada waliotupa safari hii. Kwa hivyo hata samaki, dagaa, kwa hiyo tunaenda kuchukua tu kiurahisi na wanafika kiusalama, tofauti na kipindi kile.
Tumetekeleza mradi wa Litoho Ngumbo kwa kiwango cha lami, ongeza kilomita 2.65 kwa kiwango cha changarawe kwa fedha za jimbo, jumla ya fedha milioni 455. Ili kuifanya barabara iweze kupitika mpaka kufika Nyasa, tumetekeleza pia kilomita 3.1 kwa fedha za matengenezo ya kawaida, maintenance, kiwango cha changarawe, kwa jumla ya fedha milioni 44 ambayo imetekelezwa na mkandarasi mzawa ambaye ni Ovans Construction Limited. Cha kuwaasa wananchi ni kuendelea kutunza miundombinu ambao wanaletewa na serikali ili iweze kudumu, ikiwa ni pamoja na kutokukata barabara, kupitisha mabomba, kulinda makaravati na madaraja ambayo tunajenga ili viweze kudumu.